Na brother Chege hapa anahusika vipi kwenye maisha yako ya sanaa?
Brother Chege ni mtu ambaye amejitolea kunisapoti. Ya, na mimi nimemshukuru maana ni watu wachache ambao wana mioyo hiyo ya kusapoti watu.
Okay, tunaweza kwenda tukamshukuru pale kwenye gari lake alipo pale, ukatoa shukrani pia watu wengine wakaiona pia.
Ya, basi poa, ina noma.
Kwa hiyo ni mjamaa ambaye anakusupport sana, ni brother ambaye anapenda unachokifanya.
Ya, ni mtu ambaye amenikubali kwa na mimi niseme nimemshukuru.
Mpaka wewe kuwa hapa na yeye pia ana mchango amechangia kwa namna fulani.
Ya.
Haya, zungumza naye, mgongee hapo, mwambie brother, mimi nashukuru kwa kunisupport kwenye mziki.
Ya, brother. Kitu ambacho mimi nataka niongee ni kama nimekushukuru sana kwa kunisapoti, maana ni watu ambao wana mioyo michache sana kama ya kwako. Kwa hiyo niseme asante kwa kunisapoti.
Ameamua kuiongea ili wewe pia uipate, kwa sababu amenitajia baadhi ya watu ambao wanamsupport, mmoja wapo akiwa ni Chege. Uliona nini kwa Founder mpaka ukasema hiki ni kipaji kikubwa na inabidi nikisupport kwa namna moja ama nyingine, brother?
Yaani ana kipaji na alivyopokelewa na Babu Tale akaniomba nimsaidie kusupport. Sina shida na mtu ambaye ana kipaji.
Una manage vipi muda wake huyu wa masomo pamoja na muziki, kwa sababu tunaambiwa anasoma na kipindi hiki ni yuko likizo, ndio maana inakuwa hivi.
Huyu ana management yake na wenyewe wanasimamia kila kitu. Kwa hiyo hivyo vitu sio vyangu kabisa.
Lakini kwa Chege anaipata support ya 100% kwenye chochote kile ambacho anakitaka.
100%.
Bado ni mdogo, una nini cha kumshauri sasa hivi? Bado umri wake ndo anakuwa na nini, muziki una mambo mengi sana, atakuja kukua, atakuja kuwa star, msanii mkubwa na vitu vingine.
Ni somo ambalo anakutana nalo kila siku, watu wanamuadvise vitu vizuri, kuangalia na umri wake na huko anakokwenda, inabidi awe makini tu. Yeah.
Kuna lolote la kuambia mashabiki kuhusiana na kazi yake?
Wa support tu kwa sababu anakuja na talent, kwa hiyo watu wanatakiwa kumsupport. Ni kijana mdogo ambaye anatafuta maisha yake na siku zote maisha yanakuja kutokana na support za watu wengine. Kwa hiyo muziki yake inavyotoka, sisi tunaomba watu wamsupport kama tunavyomsupport sisi.
Founder umeyasikia, lakini maneno ya brother, una nini cha kumwahidi? Ameonyesha full support kwa upande wake kwako kwenye muziki wako, una nini cha kumwahidi akiwa hapa hapa pia?
Mimi cha kumwahidi kwanza niseme asante, nimeshukuru, na cha kumwahidi nitazidi kupambana na imani Mungu atasaidia.
Utazidi kupambana, eh? Okay.
Yeah.
Sawa. Lolote la kushare na mashabiki wako, una nini cha kuwaambia, nini wakifanya ili waendelee kusupport muziki wako?
Kwanza cha kuambia kuna nyimbo ambayo nimeachia tarehe 1, ilikuwa mwezi wa 6. Sasa ningeomba waende kufuatilia ngoma ambayo inaitwa Mfano. Inapatikana kwenye digital platform zote. Inabidi waende kuzifuatilia, wafuatilie nyimbo hiyo, basi wa share na wa like na comment. Kwa niseme nitafurahi sana ukifanya hivyo.
Mimi nikuache uende ukapumzike. Asante sana kwa muda wako, endelea kufanya muziki mzuri, lakini pia usiache kusoma. Ingia tu kwenye gari.
Asante.
So tulikuwa tukipiga story na Founder TZ ambaye ameongozana na Chege hapa ST Bongo, na tulikuwa tukizungumza mawili matatu. Hiki ni kichwa ambacho kinapatikana kwenye tasnia ya Bongo Flava na atafanya makubwa kwa sababu tayari ameshafanya makubwa mpaka Mheshimiwa Babu Tale ameiona talent yake. Chege anaendelea kumsupport hapa. Wewe pia una nafasi ya kuendelea kumsupport Founder TZ ili muziki wake uweze kwenda mbali zaidi. Endelea kutazama ST Bongo, endelea kutazama Spotlight, exclusive interviews zitaendelea kukujia hapa. Behind the camera anaitwa Ben Light.
Spotlight.